Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa akaunti yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, hujambo na karibu tena katika kupata mwendelezo wa kisa chetu kile pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya, na leo tupo katika season 2 sehemu ya 35. Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya season 2 sehemu ya 35. Kabla tujaangalia rasmi sehemu ya 35, ni kuombe wewe ndugu yangu ambaye bado hujani follow wala kuni subscribe, tafadhali subscribe sasa ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha ni subscribe na kuwa mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV, nikwambie kwamba hutojutia kuwepo kwako hapa, kwani mambo mazuri yote yanapatikana hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Kabla tujaangalia sehemu ya 35 nasemaje, naomba niwakumbushe kwamba tarehe kuanzia mwezi 27, 28 na 29 mfungo tatu tutakuwa na dua maalum ya kafara, dua ya kichinjwa. Sikiliza bwana, we kama umeteseka kwa muda mrefu, mambo hayaendi, wachawi wanakuroga, wanakuonea sana, watu wanakusema vibaya, mazingira magumu kwa namna moja au nyingine, umeshachoshwa na hizo hali, basi tuungane pamoja katika dua hii ya kafara. Kila mtu achangie mbuzi mmoja au kondoo mmoja kwa gharama shilingi 200,000 popote ulipo, lakini huwezi kuchangia mwenyewe, unaweza kushare na mtu, basi tafadhali sana unaweza ukatuma shilingi 20,000 yako kwa namba za simu hizi hapa 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hapa utatupigia tu, alafu sisi tutakwambia nini ufanye. Hapa hizi namba utapiga, then sisi tutakwambia kitu gani ambacho ufanye katika kulipa kafara ya sadaka ya kafara hiyo. Sehemu ya 35, Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya season 2. Kabla ya kusonga mbele, tujikumbushe kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Naam, tuliishia pale ambapo bwana ABALQAASIM amekutana na wakati akiwa anatoka msikitini Kimbiji kule, amemaliza kuswali swalatu Juma, akawa anafanya fanya dawa pale pamoja na kutoa mawaidha hapa na pale. Ndipo alipokuwa anarudi nyumbani kutoka Kimbiji mpaka Kigamboni ni kama mwendo wa kilomita 60 hivi 50, inakadiriwa kilomita hizo ama 40 hivi kama hazijapungua sana. Sasa ABALQAASIM anatoka Kimbiji anaelekea Kigamboni, sehemu panaitwa Feri. Akiwa yuko njiani akakutana na mzee mmoja amesimama katikati ya barabara, yule mzee akimwashiria kama anahitaji msaada wake. ABALQAASIM akasimamisha, mzee akaja upande wa dirishani akamwambia, "Shekhe, naomba unipe lifti, mimi nakwenda Kigamboni." ABALQAASIM akamwambia, "Sasa mzee wangu, unaomba lifti alafu umesimama katikati ya barabara. Laiti kama ningekuwa dereva muuni ningekanyaga mafuta, si ningekugonga?" Yule mzee akamwambia, "Mimi sionekani na dereva yeyote." Jambo hili limfanya ABALQAASIM aanze kufikiria mara mbili kwa nini yule mzee akamwambia vile. Wakati wapo ndani ya gari, yule mzee ABALQAASIM akamwambia, "Kwa nini unasema wewe huonekani na dereva yeyote?" Ndipo yule mzee akamuuliza swali akamwambia, "Samahani, naomba nikuulize, unamjua Yusuf Shaha na Malilo?" ABALQAASIM alivyosikia hivyo akastuka sana. Nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele. Naam. ABALQAASIM aliposikia suala lile kutoka kwa ule mzee alianza kutetemeka na kuhisi mzee anataka kusema nini. Akamwambia, "Ndiyo, nawajua, wewe ni nani?" Yule mzee akasema, "Mimi nitoshe tu kwa jina moja, unifahamu kama kuhani mkuu wa himaya ya Nahir na Ozi binti Raz, sambamba na kina mzee Kais." ABALQAASIM hapo sasa hofu ikaanza kumjaa, akaambiwa, "Ni kuhani mkuu, wewe si ndio uliyempa Malilo mti wa Khaizarani? Wewe si ndiye uliyempa Yusufu lile joho akaanza kusafiria kwenda sehemu mbalimbali?" Kuhani mkuu akasema, "Hakika ndio mimi, na sasa umenifahamu vyema." ABALQAASIM wakati anatetemeka anataka kuweka gari pembeni, yule kuhani mkuu akamwambia, "Hakuna haja ya kupaki gari, tuendelee na safari.
Nimekuja hapa nina ujumbe maalum. Ujumbe huu nimepewa kutoka katika ngome mbalimbali za kijini. Nimeambiwa nikutafute wewe. Nilikuwa na kufuatilia wewe takriban sasa miaka 10 na kusoma na kujua wewe ni mtu aina gani. Abalqasim akamwambia, what? Miaka 10 unanifuatilia mimi? Ndani ya miaka 10 ulikuwa unafuatilia kitu gani kwangu? Yule mzee akacheka, nilikuwa nakufuatilia tujue kama wewe ni mtu sahihi au na wewe ni wale wale tu kama kina Yusuf na Malilo. Kwa hivyo nilipewa jukumu la kukufuatilia, na si peke yangu. Kuna majini wengi sana ambao wanafuatilia nyendo zako na maisha yako. Wapo wanaokufuatilia kwa uzuri na wapo wanaokufuatilia kwa ubaya. Siku ambao ulikuja kuwachanganya majini, pale ambapo ulikuwa ukisimulia stori yetu, na hiyo stori ukiita UKIPENDWA NA JINI, jiandae na haya, ni wewe ama si wewe. Abalqasim akasema, ni mimi, ni mimi. Je, kuna mahala popote nimewakwaza? Yule mzee kohani mkuu wa kijini akasema, hapana, ila mimi nina ujumbe maalum. Kabla hajampa ujumbe wake, ghafla mbele wakamuona kuna jamaa mmoja anasimamisha gari ya Abalqasim. Huyu jamaa ni shekhe wa kata ya Kimbiji, alikuwa na yeye kumbe anakwenda zake Kigamboni. Kwa hiyo akasimamisha gari akawa anaomba lifti. Abalqasim akamuuliza kuhani mkuu, vipi, nimpe lifti? Kuhani mkuu akasema, hakuna shida, mpakie tu, lakini hakikisha anakaa siti ya nyuma, hakai hapa nilipokaa mimi. Abalqasim akamwambia sawa. Ndipo akasimamisha gari. Yule shekhe wa kata akasogea pale, akaambia, shekhe, vipi, unaelekea Kigamboni? Abalqasim akasema ndio, mimi naenda Kigamboni. Yule shekhe akamwambia, nichukue basi, mimi nakwenda zangu feri, nataka kuvuka mara moja na kwenda zangu Kariakoo bwana, kuna jambo kidogo nalifuatilia. Sasa nilivyokuona hapa na usafiri tabu, nikaona bora nisaidie. Abalqasim akamwambia sawa, ingia. Yule shekhe anataka kufungua mlango akae pale mbele. Abalqasim akamwambia, hapana, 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 kaa siti ya nyuma tafadhali. Yule shekhe alivyopita siti ya nyuma, akawa anapita huku anaongea maneno ya kumtania Abalqasim. Anasema, haya bwana, gari za mashekhe hizi bwana, inawezekana kuna mambo yenu wenyewe mmeweka huku nisije nikavamia. Abalqasim akamwambia, hamna mambo yoyote bwana, isipokuwa hapo kwenye hicho kiti cha mbele palimwagika maji, pameroa kidogo, ungekaa shekhe ungechafuka chafuka. Akasema hakuna shida, akakaa siti ya nyuma. Sasa ikawa safari yao inaenda, lakini wote wapo kimya. Abalqasim anaogopa kuanzisha mazungumzo na kuhani mkuu kwa sababu anajua nikiongea hapa huyu bwana atasikia kwamba sisi tunazungumza. Akisikia tunazungumza atashangazwa na mazungumzo yetu. Kwa Abalqasim kawa yuko kimya, lakini yule kuhani mkuu akawa anaendeleza story. Akamwambia, sasa nataka nikwambie yale ambayo nimekusudia kukwambia. Sasa wakati anasema hivyo, Abalqasim anamtolea ishara kana kwamba anamwambia acha kwanza mpaka huyu ashuke. Ndipo kuhani mkuu akamwambia hawezi kusikia chochote katika vitu tutakavyozungumza, cha kufanya wewe tuendelee kuzungumza tu. Ndipo Abalqasim akamwambia kweli? Sasa alipomwambia neno kweli, yule shekhe wa kata alokuwa nyuma ya gari akasikia lile neno Abalqasim alosema kweli. Pale pale shekhe akauliza, unasemaje shekhe? Abalqasim ikabidi azuge tu, akaambia hapana, naongea na simu. Lakini shekhe wa kata akitizama haoni simu iliyo sikioni, wala haoni podi wala foni zipo katika sikio la Abalqasim. Lakini anamwambia hapana shekhe, naongea na simu. Akasema sawa. Kisha Abalqasim akamtazama yule kuhani mkuu. Kuhani mkuu akageuka akamwangalia yule shekhe wa kata, kisha akapuliza kama upepo fulani. Abalqasim akaona kuna moshi mwembamba mweupe unatoka taratibu. Ule moshi ukamzingira mbele ya uso wake yule shekhe wa kata, kisha ukaruka ukaenda masikioni. Ulivyoingia masikioni, shekhe wa kata akawa amenyamaza kimya. Kuhani mkuu akasema, sasa nimeshampa uziwi, hatosikia tena tunaozungumza. Abalqasim kwa sababu anajua hila za majini akacheka tu, akasema kwa hiyo tunaweza tukaendelea. Akasema sawa, tuendelee. Wakati anaongea kweli, huku nyuma shekhe wa kata ikawa amechukua simu yake, ana chati chati tu, na mara anasinzia mara anaamka, hakuna chochote ambacho anakielewa kinaendelea. Wakati huo huo, wakati wanaongea hayo maneno, yule shekhe wa kata ikawa amelala usingizi, lakini Safari ilionekana ni ndefu sana, mpaka Abalqasim anajiuliza, mbona kama hii safari hatufiki? Mazungumzo yao yakawa hivi. Kuhani mkuu akamwambia Sheikh Abalqasim, nimepewa ujumbe kutoka katika ngome za himaya za majini, wameniambia nije haraka sana kwa dharura. Ujumbe huu una sehemu tatu. Sehemu ya kwanza unamuhusu rafiki yako, shekhe wako, Shekhe Ahdali. Abalqasim akamwambia, Ahdali? Ahdali ana ujumbe gani? Kuhani mkuu akamwambia, muangalie sana Shekhe Ahdali nyendo zake, kuna mambo anayafanya Ahdali atasababisha umwagaji damu mkubwa katika ardhi, atasababisha matatizo makubwa katika ardhi. Abalqasim akamuuliza, kivipi tena? Mbona sikuelewi? Kuhani mkuu akamwambia, Shekhe Ahdali kuna matukio ameyafanya, nina uhakika wewe huyajui. Abalqasim akamwambia, ndo nijuze sasa, ni matukio gani hayo? Kuhani mkuu akamwambia, kwanza kabisa mwambie Ahdali, uende kwa Ahdali umwambie amwachie jini Barraj aliyemkamata. Abalqasim akasema, Ahdali amekamata jini? Yule mzee akamwambia, ndiyo, Ahdali amemkamata kiumbe. Kiumbe huyu alikuwa ametumwa kutoka kwenye ngome hatari sana kuliko anavyoifikiria. Hii ngome ni ngome inayochanganyika masubiani, lakini inayochanganyika na maruhani. Ni ngome hatari sana na ni majini wa kibedui. Unawajua mabedui? Abalqasim akasema, hapana, siwafahamu. Yule mzee akamwambia, bedui ni majini ambao wao wanaishi porini tu na kwenye miti mikubwa, ambao wao hawana stori na mtu yoyote. Sasa hawa majini hawa wamemleta mtu wao, jini wao, kiumbe wao kwa ajili ya kupeleleza kitu. Sheikh Ahdali amemkamata. Abalqasim akasema, kaja kupeleleza nini? Na ni jini gani huyo? Kuhani mkuu akamwambia, unamjua Barraj? Abalqasim akasema, Barraj? Hapana, simjui. Abaradi alitambulishwa kwa Abalqasim kama Halima. Halima alikuwa akifanya kazi katika ofisi ya Rabia iliyoachwa na Sanura, na ndiyo aliyokwenda naye kule kwa Ahdali. Kwa Abalqasim hakumjua kwa jina hilo, akamwambia Barraj ni nani? Ndipo kuhani akamwambia, je, unamjua Halima? Akasema, Halima anafanya kazi katika ofisi ya Rabia, namfahamu. Akamwambia, yule sio binadamu, yule ni jini anayetoka katika hizo ngome za kibedui. Alitumwa kwa kazi maalum, lakini alipokuja Ahdali akamkamata. Abalqasim akamuuliza, alitumwa kwa kazi gani tena? Kohani akamwambia, Ahdali amemchukua Sanura. Sanura ni msichana ambaye amezaa na jini huyu mmoja wa kibedui anaitwa Abrash. Sanura ana mtoto anaitwa Jason. Mtoto huyu anatafutwa sana ujinini kwa sababu ya kuunganisha nguvu za majini. Kwa hiyo Ahdali amemchukua Sanura na amempeleka mahala kwa kumtoa kafara. Amemuuza Sanura kwa sababu apate mali, akusanya nguvu zake kwa ajili ya kujiandaa na vita vya jini mkubwa anayetarajiwa kuja ambaye anaitwa Ajuza. Abalqasim akasema, leo najikuta napatana na mambo mengi sana. Hapa kuna pointi mbili. Lini Ahdali kampeleka Sanura kafara, wakati ni juzi tu Sanura nimeonana naye? Kohani mkuu akacheka akasema, tatizo lako unajua lakini hujui. Abalqasim akasema, najua sijui, maana yake nini? Akamwambia, yule uliyemuona siku ile hakuwa Sanura, yule alikuwa ni Sanura feki, yule ni Shukairia binti wa Ahdali. Abalqasim akasema, Shukairia binti wa Ahdali, yamekwendaje haya mambo? Mbona mimi nilimuona Sanura? Mzee kuhani akamwambia, Sanura yupo katika ngome za kina Zura Binta, ni ngome zoko ujinini, sehemu za baharini pale maeneo Coco Beach, kama unapasikia na unapajua, hapo ndipo aliko Sanura, amewekwa huko. Na sasa unafanyika mpango Sanura waende kumtoa kafara, kwa sababu wamegundua hana faida tena. Wale majini walidhani wakimpata Sanura watampata na Jinsun, ili wakimpeleka kwenye tawala na ngome za kijini aweze kusaidia vizuri na nguvu zipatikane za kutosha.
Wamegundua hawana tumaini la kumpata Jinson. Kwa hiyo Sanura atakuwa anakwenda kuuzwa katika ngome za majini. Haya yote ameyafanya rafiki yako Ahdali. Abalqasim akasema, we mzee, nitakuamini vipi kwa haya unaoniambia? Akamwambia, utakapokwenda kwa Ahdali mwambie neno moja tu, mwambie nimetumwa na kuhani mkuu kutoka Ozonia, ananiambia anahitaji umrudishe Sanura. Ukimwambia maneno halafu mtazame majibu atakayokupa. Akaambia, jambo la pili, unatakiwa umwambie Ahdali amwachie huru huyo jini anaitwa Baraj. Abalqasim akasema, sasa alimkamataje huyo Baraj? Ndipo kuhani akamwambia, siku mlipokwenda Bagamoyo kwa ajili ya kwenda kumuona Sanura, yule msichana mliokuwa naye mle katika ile gari hakuwa Halima, alikuwa ni Baraji, ni mtumishi mwaminifu wa ngome za majini ya Kibedui ambao bosi wake anaitwa Abrashi, ambaye Abrash ndiyo aliyemtuma. Sasa akina Abrashi sasa hivi wamekusanyika makundi kwa makundi, wanaandaliwa askari ili waivamie dunia, napo utatokea umwagaji wa damu mkubwa sana, hatotoka mtu salama. Ndiyo maana nimetumwa kuja kuzuia hilo, kwa sababu majini wote tunajua kwamba ikitokezea tunafanya fujo za namna hiyo, Mungu atakuja na kutulaani. Nimetumwa hata kutoka katika ngome za Dinun, wameniambia nije nikwambie hilo. Abalkasim akasema, Dinun ni nani? Kuhani mkuu akasema, Dinun ni majini waishio baharini wenye jinsia ya binadamu na samaki. Abalkasim akasema, inamaanisha nguva? Akasema, ndiyo, ninyi mwaita hivyo, lakini sisi twasema ni Dinun. Abalkasim akasema, ina maana kumbe huu ulimwengu wa samaki nguva upo kweli? Mi nikajua ni story tu. Akamwambia tena, katika viumbe ambao wana hasira sana na ngurumbili ni hao Dinun. Abalkasim akauliza, kwa nini wawe na hasira nasi? Kohani akamwambia, ni kwa sababu wanajua kwamba wao wamekuwa vile katika maumbile yale ni laana iliyotokana na michezo ambayo nyinyi mmeicheza. Wakati Mwenyezi Mungu anapiga majini wote waondoke duniani, wale walileta ubishi mkubwa sana. Ndipo Mungu akawaambia kimbieni baharini, akawageuza kuwa juu majini, chini samaki, ili waione ladha ya adhabu. Wale wapo wanaitumikia adhabu ya Mungu, wana hasira kubwa sana na viumbe wanaoitwa wanadamu. Wapo wapole, wapo wasikivu na wanyenyekevu kama kawaida, katika kila sehemu hawakosekani hao, lakini nguva wengi sana, hao dinun wengi sana, huwa wao wanakuwa ni wakali kwa wanadamu. Abalkasim akasema, hakika leo utanijuza vitu vingi sana kuhusu Ahdali, nini kinaendelea. Ndipo huyu mzee kuhani mkuu akamueleza sasa Abalqasim matukio yote yaliokuwa yanatokea kule Ozonia, yaliokuwa yanatokea kwa kina mabedui hawa kina Abrash, yote na mambo yote waliofanyiwa Saraya, yote Abalqasim akayajua kupitia huyu mzee kuhani. Akamwambia Saraya alichofanywa na sasa mpango kazi uliopo kwa ajili ya kuja duniani. Akamwambia kama usipotumia nafasi yako ndani ya siku 3, machafuko yatakayoendelea ni makubwa sana. Abalqasim akamwambia, Ahdali ameamua kufanya hivi kwa maana ameshabadilika roho yake na nafsi yake mpaka ameamua kufanya hayo, au kuna kitu gani kinaendelea? Kuhani mkuu akamwambia, kuna jini ambaye amefungiwa hivi sasa, anakadiriwa ana miaka 15,000, anazama na zama, karne na karne. Huyu jini ni hatari sana, kila mmoja anaogopa ujio wake. Hata Ahdali aliyafanya hayo kwa kuhofia tu ujio wa jini huyu. Huyu ni kikongwe anaitwa Ajuza. Atakapokuja duniani mambo yote yataharibika. Yeye ni mbabe sana, ni mfalme wa wafalme. Kwa hiyo atakapokuja duniani atabadilisha ulimwengu. Majini wote wanaogopa, wa duniani, wa baharini, hata wa hewani, wanamwogopa huyu Ajuza. Ndio maana wanafanya maandalizi. Kwa hiyo Ahdali na ubinafsi wake ameamua kwenda kumtoa Sanura ili kujikinga na huyu jini Ajuza. Ni kosa kubwa sana amelifanya hili, na ndio sababu leo dunia inataka kumwaga damu. Abalqasim, nenda kaongee na Ahdali, una siku 3 tu, Baada ya hapo ukishindwa, machafuko atakayoendelea katika dunia yenu hakuna mtu atakayeweza kuwasaidia. Kwa suala lile ilikuwa ni mtihani mkubwa sana kwa Abalqasim sambamba na mazingira anayoishi Bwana Ahdali. Abalqasim akamwambia, je, nikienda kupeleka jambo hili kwa Ahdali unadhani hakutotokea tatizo lolote? Akamwambia hakuna tatizo lolote. Abalqasim akamwambia, unanilinda vipi sasa ikitokezea Ahdali akaamua kunidhuru, unanilinda vipi? Kuhani mkuu akamtazama kisha akamwambia, kuna maneno nitakufundisha, ukiyatamka hayo maneno, endapo jini yoyote, sisi tumekupa kazi, jini yoyote atataka kuingilia kazi tulokupa, lazima atakutana na kitu kizito. Nenda kafanya kazi tulokupa, na haya ndiyo maneno ambayo utayazungumza. Abalqasim akachukua yale maneno. Mpenzi mfuatiliaji, sitaki kuyaainisha hapa hayo maneno kwa sababu ukiyasema utachafua ulimwengu wa kijini huko, makuhani wa kijini wataanza kukuangalia, wajue wewe kuna kitu gani unakihitaji, na baada yake ukishindwa unaweza ukadhurika. Kwa hayo maneno mtanisamehe, sitoyaweka hapa, lakini yapo ukiyasema unachokoza ngome za kijini, lakini unaongea na makuhani wakuu, hasa huyu kuhani. Akamwambia utafanya hivyo. Abalqasim akamuuliza swali, akamwambia Abalqasim akamwambia kuhani mkuu, sawa, nimekuelewa, lakini kuna jambo moja linashangaza kidogo. Sasa kama Sanura ametekwa na kupelekwa huko kwenye ngome za kijini, anaweza kupatikana kweli? Kohani akamwambia, Sanura atarejea endapo Ahdali atataka, lakini Ahdali itamkosti, itabidi alipe gharama. Akauliza, ni gharama gani hizo? Akasema, aidha arudishe mali alizopewa ambazo ni nyingi sana kuliko maelezo, au akafanye vita na Zura Binta ili aweze kumpata Sanura. Kuna mawili, aende akapambane kumkomboa au arudishe mali alizopewa. Katika suala la kurudisha mali sidhani kama itawezekana, lakini katika swala la kupambana, Ahdali nadhani akili yake sasa imeelekea hivyo. Abalqasim akasema, kwa kweli ni mtihani sana. Kisha kuhani mkuu akamwambia, na kuna jambo lingine usisahau. Akamwambia, lipi hilo? Akamwambia, unamjua Sofia? Pale Abalqasim akastuka akasema, Sofia namjua. Akamwambia, Sofia amefiriwa na mtoto wake. Abalqasim akamwambia, ndiyo. Kuhani mkuu akamwambia, mtoto wa Sofia yuko hai, hajafa. Abalqasim akasema, hapana bwana, hapo unanitania. Sisi tumekwenda mpaka kwenye msiba, tumehudhuria na mazishi yake, unaniambiaje hajafa? Akamwambia, bi mtoto wa Sofia yupo mahala salama. Kuna jini anaitwa Saraya niliyokupa habari zake, alimuiba ule mtoto na kumpeleka sehemu nyingine, akaenda kulelewa. Saraya akamchukua Jinsun akampa Sofia aweze kumlea kwa maslahi yake. Yule mtoto ambaye alikuwa naye Sofia alikuwa ni Jinsun. Abalqasim akasema, sasa kama ndo hivyo, huyo Jinsun si ameshakufa? Kohani mkuu akamwambia, mkimwahi mtampata salama, yupo kwenye mikono ya Malilo, na ndio maana majini wote hawana imani na Malilo. Malilo anafanya mambo, anataka arudi katika ngome za Ozonia ili aweze kuishi kama alivyoishi zamani, lakini majini wote hawana imani naye, wote wanamkataa, hata kina Mari bin Fatani wote hawako tayari kuwa na Malilo. Kwa hiyo basi, wewe pekee kwa sasa, jicho la majini wengi zaidi ya ngome 15 za kijini zinakutazama kama ni msaada wa majini katika dunia hii. Wewe ndio utakayesaidia kuzuia machafuko yasiendelee. Abalkasim akasema, mbona mnanishangaza? Kwa mfano kama majini wakija wakaangusha machafuko huku duniani, kwani waathirika si watakuwa wanadamu tu? Nyinyi mnaathirika na kitu gani? Kuhani akasema, majini huwa hawamalizi vita mara moja, kitu ambacho sasa wanakikwepa na wakitaki, na ndio maana tuliruhusu Jinsun aweze kuwa ni kiongozi wa ngome za kijini kwa sababu ya kutaka kuzuia vita baina ya binadamu na majini, lakini ikashindikana, kuna watu wameipinga. Sasa Sofia mtoto wake yuko salama. Abalkasim akasema, ehe, Kama yuko salama, yuko wapi na atampataje? Na unadhani Sofia ataamini yeye na mume wake na alikuwa mume wake Hussein wataamini kweli kama huyu yuko salama? Akamwambia ndio, wataamini kwa kile ambacho mimi nitakupa ufanye. Akasema unanipa nini? Yule mzee akamwambia, kwa kuwa Malilo tulimpatia Khaizarani, Yusuf Shaha tukampatia joho maalum, wewe tunakupa Barkan. Abalqasim akasema Barkan ni nini hiyo? Mzee yule kuhani akachomoa kwenye mfuko wake wa ngozi kama kitu fulani hivi, ndani kuna hazina. Akamwambia hii ndiyo inaitwa Barkan. Cha kufanya ukikutana na Sofia, mwambie Sofia matatizo alionayo katika mwili wake. Sofia hivi sasa anawaza kila muda, kila mara kuhusiana na tukio la mtoto wake, lakini pia ana mawazo mengi kuhusiana na tukio la kusingiziwa yeye amemroga mtoto wa jirani, lakini pia ana mawazo mengi ya kumtafuta Bwana Saraya ambaye ni mwanaume wake anavyodai. Sasa mwambie, chukua hii Barkan, nenda katumie kukoga na nyingine fukiza kwenye nyumba yako, itakuondolea stresi. Akijaribu tu kufanya hivyo, pale pale kile alichokuwa ametengenezewa cha kumsaulisha itarudi katika asili yake. Barkani pia inatumika kwa watu ambao walizugwa kwenye mapenzi, aidha walifanyiwa limbwata. Unaijua limbwata? Abalkasim akacheka akasema, kumbe hata nyinyi mnaifahamu hiyo? Akasema ndiyo, sisi tunaita tiwala. Hiyo inaitwa tiwala. Tiwala akifanyiwa mtu anakuwa anazuzuka, hajielewi, hajitambui. Kama kuna mtu anajiona mambo yake haelewi, kama amezugwa mahala, mpe Barkan atumie, mara moja atafunguka. Lakini si hivyo tu, imeitwa Barkan kwa sababu ni umeme, na hii ndiyo zawadi pekee tunayokupatia sasa, ikiwa ni thamani kubwa sana kwenye maisha yako. Utaitumia na wewe utakuwa ni mtu mkubwa na utasaidia watu wengi kama Malilo alivyofanya kusaidia watu wake. Barkan ni dawa iliyotoka kwenye hazina za kijini na haipatikani kirahisi ila katika ngome za kijini. Tutakueleza vipi wewe unaweza ukaipata. Hiyo ni zawadi pekee ninayoweza kukupatia. Abalqasim akakabidhiwa Barkan, ni unga fulani hivi, akaambiwa ampatie Sofia na kila mtu mwenye maradhi kama hayo, ama mtu ambaye anahisi kama nyumbani kwake kuna msukule, yani mgonjwa wake hamwelewi, akimpa hiyo, yule mgonjwa kama alikuwa anazugwa kuingizwa kwenye usukule, basi hali yake itarudi kawaida. Mtu ambaye kazi zake haziendi, kila anachokifanya anahisi kama kuna watu wamemzidi maarifa, kuna watu kazini wana mtindo wa kuja kumwaga madawa ama kufukia fukia vitu ama kufukiza vitu, wapendwe wao, wasikilizwe wao, wafanikiwe wao, au kwenye biashara watu wana tabia kama hizo. Ukiipata Barkan, ukijifukiza na ukaitia kwenye maji ukakoga, basi umemaliza fitna katika matatizo kama hayo. Barkan ni kitu adhimu sana. Kama kuna mali ambayo Abalqasim alikabidhiwa, anasema sijakabidhiwa zaidi ya Barkan. Abalqasim akaichukua, na pale pale kuhani mkuu akawa amesafiri, ameruka, baada ya kuwa amemsimulia mambo yote yale tuliyoyasimulia toka mwanzo wa kisa mpaka tulipofika hapa. Abalqasim aliyapata hapa kwa huyu kuhani mkuu, akawa anajua mambo yanayoendelea kwa kina Abrash. Sasa shughuli Abalqasim kwenda kumuingia Ahdali na kumwambia amrudishe Sanura akiwa salama na amwache Barrad. Kwa taarifa aliyopewa akaambiwa huyo Barrad yupo kwenye mateso makubwa kwa sababu Shukairia analipiza kisasi alichofanyiwa na ndugu zake Barradi, lakini Barradi alikuwa halijui hilo. Naam, alichokifanya bwana Abalqasim amepewa siku tatu tu, ndipo akasema potelea kwa mbali, liwalo na liwe, nitakwenda nikazungumze na Ahdali. Abalqasim akatoka mguu mosi mguu pili, akaelekea kwa bwana Ahdali. Naam, Abalqasim sasa ameingia zake kwenye himaya ya Ahdali. Alipoingia tu Bagamoyo, baada ya kufika kukaa pale, Abalqasim amesalimiana na Ahdali, kisha akamwambia, bwana Ahdali, nina mazungumzo na wewe. Ahdali akamwambia, najua kila unachotaka kukisema kuhusu Sanura na Barrad, Si ndio hivyo? AbalQasim akasema, Ahdali, siwezi kukuuliza umejuaje kwa sababu nakujua, lakini nitakachokwambia tu ndio hivyo hivyo. Ahdali akasema ni ngumu sana kwa sasa kuzungumzia habari ya Sanura na Barad. AbalQasim akamwambia, lakini mzee wangu, tuna siku 3 tu peke yake, zimebaki 2 tu, patatokea machafuko makubwa, naelewa unafahamu. Ahdali akamwambia, mazungumzo yote uliozungumza na yule kuhani mkuu nimeyasikia na ninayajua. Je, unamwamini yeye au unaniamini mimi? Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usikose kuendelea kusubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa AbalQaasiim Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa mwanafamilia wa AbalQaasiim Online TV. Nikwambie hutojutia kuwepo kwako hapa. Kwa wale wanaotaka kujiunga kwa ajili ya masala ya dua ya kafara ya kuchinja, tafadhali sana, hebu jaribu kufanya kitu hapa kwa ajili yako mwenyewe. Hebu tuma sadaka ya mnyama wako mmoja au tuma sadaka ya 20,000 kwa ajili ya kuchangisha kwa pamoja tuweze kununua mnyama. Taarifa zaidi utazipata kwenye kipindi cha live tunachofanya kila siku usiku kuanzia saa 3. Tutapiga kipindi kizito na utasikia taarifa kuhusiana na hii kafara. Kwa sasa utatupigia namba hizi hapa ili uweze kupata taarifa ya kafara. Wa Kenya utapiga 0757 32 90 20. Kafara ni muhimu sana ndugu zangu. Inna atainaka al-kauthar faswalli lirabbika wanhar. Na washauri asibaki mtu katika hii kafara ya kuchinja. Kwa sasa chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako na tufanye dua maalum kwa idhini ya Allah ili tuondoke katika majambo mbalimbali. Tutakutana next time katika episodi nyingine, lakini kumbuka mwezi 28, 29 tutakuwa na dua kubwa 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 ya kuchinja. Tunamwaga damu, tunaambia Mungu kama damu zinavyomwagika hizi za wanyama, basi ndivyo damu za maadui zetu zimwagike namna hii hii. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, tufanye dua maalumu insha Allah. Bismillahi awali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan, nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdan, taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe salani, ukamjalia na faraja kila wakati ya badani. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akthari, waondoshee majuto, awe ni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, jalia shifaa kwa kila mwenye maradhi, dua inayofaa ifaayo mwenye maradhi iwe kwake ni shufaa kama sunna na faradhi. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, haraka umwondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na shetani dua hii muauni, muondolee na majini hata bila ya ubani, ikawa dhofu mashetani pande zote mwilini. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Na asiye na mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba, taqabbal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye wake wakorofi wafanyie sahali, wawe wapole latufi na tabia za halali, wawe na kheri lukuki na shari wasizijali. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na mume mkali kama pilipili, awe baridi tamami, sio kama bulbuli, asiwe uswandimu, furaha kwa kila hali. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie mapenzi, tupendane Islamu, utuondolee ushenzi, tupate nyingi salamu, utujaze nyingi izi katika Daru Salam. Taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kimada haraka afunge ndoa, si lazima kimada, taqabbal hii dua, asiharibu kitanda kwa zinala uhalua. Taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na kazi basi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, ukampandisha na hadhi yake na heshima aipate. Taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. E Mola wetu, tunakuomba kama kuna yeyote katika binadamu au majini anayetaka kutufanyia ubaya, Basi huyo mwangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalie na pumzi akauke cha ukuni. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na yeyote mwenye kutaka kutufanya ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi huyo mpige na upanga tangu juu hata chini, mkatekate na upanga watu wasimbaini, usisimame uganga wala kombe sanini. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wakijikwaa vidole asisimame maisha, wakutane na mishare ya moto ziwe zao zimekwisha, na chakula wasikile kwa dhoruba ya kuwatwisha. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote katika binadamu au majini anataka kutufanyia ubaya, huyo mjaze humura, umlaze kitandani na mwili kumfura miguuni hata kichwani, awe mfano wa chura apambane na upanga wa dua hii. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, takabal dua hii pande hadi mbinguni, pasiwa kumwokoa adui yetu pande zote duniani, imuingie kama mvua ingiayo mwilini. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wapige fimbo, wavimbishe na matumbo, waadhibu na mapanga kwa kipigo na mafimbo, wavuruge na ubongo, watumbue na utumbo. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Na kila aliye shujaa ambaye anajimakinisha na aliye na hadaa anayejitia kizani, istimie hata lisaa imshukie twaghuni. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Yoyote anayetaka kutufanya ubaya katika binadamu au majini, huyo mpunguze umri, umuondoe duniani, wala pasiwe na usiri zikiendelea zamani, aende nyumba ya kaburi tena wiki iliyo jirani. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kwani wangapi uliowaondoa duniani wenye nyingi tughiani, wakaacha mali zao na watoto majumbani, wapangue nguo zao maadui kwa himma tuwabaini. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Bihaki awali Abubakari na Umari na Uthmani na Ali wa Khaidar na Hasan na Huseini pamoja na muhajiri waliokufa vitani. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Allahumma jaldu ana hadha baina alharfaini baina alkafi wan nun innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kunywa maji yako, mengine jimwagie mwagie kidogo mwilini, insha Allah, kwa mapenzi ya Allah kila kitu kitakaa kwako sawa. Walafu aminkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kutane episodi ijayo, kafara ya kuchinja. Tuma namba yako, tuma meseji yako ili uungwe katika grupu maalum, twende kazi. Asantum, jazakumullahu khairan.